Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi umeanza kutekelezwa mwezi Novemba 2024 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka 2025. Utekelezaji umefikia 60% ambapo uchimbaji wa visima vitatu umefanyika na kufunga miundombinu ya kuzalisha maji jumla ya lita 11,000 kwa saa na ujenzi wa vituo vitatu vya kuchota maji. Mradi huu unatekelezwa na wakandarasi wawili na wazabuni wawili. Jumla ya gharama za mradi ni shilingi milioni 478,857,498 na senti 45. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa yafuatayo: wananchi 6233 katika maeneo ya Unyambwa, Unyianga, Mtamaa, Uhamaka, Unyamikumbi watanufaika na huduma ya maji safi na salama. Mbili, huduma ya maji safi na salama itaboresha usafi wa mazingira na afya kwa wananchi wa maeneo husika. Tatu, mradi huu utapunguza muda wa wananchi kutafuta huduma ya maji safi na salama na kuongeza muda wa wananchi kujikita kwenye shughuli za maendeleo. Tunamshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha za mradi kutimiza dhamira yake ya dhati ya kuhakikisha anamtua mama ndoo kichwani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli mimi pamoja na timu yangu tumekagua mradi huu na tumekagua mradi huu kwa kina, tumeangalia taarifa na nyaraka zote. Kwa kweli kwenye taarifa hatujaona ubabaishaji wa aina yoyote, na kwa kweli wenzetu wamefuata taratibu zote, na kwa kweli wamesimamia vyema wenzetu wa SUWASA. Lakini pia kwenye ubora wa utekelezaji wa mradi, kwa kweli mradi umetekelezwa katika viwango vya hali ya juu, na naamini kwa hatua ambazo tumefikia tutaenda kukamilisha ili mradi wananchi hawa waone kwamba yale matumaini ya Mwenge wa Uhuru kwa kweli kwa mwaka 2025 yamepatikana. Na sisi binafsi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tumeridhia kuweka jiwe la msingi juu ya mradi wa maji safi na salama kwa usambazaji wa visima hivi ndani ya majimbo yetu yote na ndani ya wilaya yetu yote chini ya usimamizi na utekelezaji wa wenzetu hawa wa SUWASA.
Makofi mengi zaidi, makofi mengi zaidi.
SUWASA oye! Maji. Mimi naamini nao huu utakuwa ni mradi wa kihistoria katika eneo hili. Rais Daktari Samia kupitia programu yake hii ya RUWASA pamoja na mamlaka yetu hii ya SUWASA, kwa kweli wametekeleza wajibu wao juu ya kusambaza maji ndani ya vijiji pamoja na kata zetu. Naomba tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo hii ukienda ndani ya Wizara ya Maji, tunazo mamlaka zetu hizi za maji. Zipo zile ambazo ziliwepo ndani ya manispaa kwa maana ya miji yetu, lakini pia ipo ile ambayo inasambaza maji vijiji vyote kwa maana ya RUWASA. Hizi taasisi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli zinafanya kazi nzuri sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na hii imani ambayo wanaijenga kwa wananchi ni kutokana na maelekezo ambayo Daktari Samia ameweza kuwapatia wenzetu hawa. Imani yangu wananchi mliopo hapa, mumeendelea kuona faraja ambayo Mheshimiwa Rais leo hii ameiacha. Mlikuwa mkisikitika kwa wingi kwamba sisi wana eneo hili la Ikungi, kwa nini mpaka sasa hatujapata huduma ya maji? Lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia akawaambia kwamba wana Ikungi, kwanza kuweni wavumilivu, pili kuweni wastahimilivu, tatu endeleeni kuunga mkono jitihada za serikali. Ule uvumilivu na ustahimilivu leo kwa kweli tumekuja kuona matunda yake, na haya ndiyo matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Ikungi oye! Singida Manispaa oye! Mwisho kwa kumalizia, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee niendelee kuomba sana ndugu wananchi waendelee kulinda miundombinu hii ya sekta ya maji, kwa sababu serikali imetumia fedha nyingi kuhakikisha vijiji vyote na kata zote tunazipelekea huduma ya maji. Leo hii kila mwananchi huko unapomwambia vipi maji safi na salama, basi yeye utadhani anakubusu katika shavu. Yeye atakwambia maji safi mwa mwa mwa. Wananchi huko sasa hatutosikia kelele za maji, kwa sababu kilichobaki ni yeye mwananchi mwenyewe. Na kwa bahati nzuri wenzetu hawa SUWASA wameweza kuwaruhusu wananchi, kwa wale ambao wanahitaji kujiingizia maji ndani ya majumba yao, wao wapo tayari muda wote, bali wewe utaenda kufuata zile taratibu, na kama kuna malipo kidogo utaweza kuchangia ili uweze kufikishiwa maji haya ndani ya nyumba yako. Kwa kweli ndugu zangu, haya maendeleo makubwa.
Na haya ndiyo mapenzi ya serikali hii juu ya kuwatumikia wananchi wa taifa hili.